Kuhusu swala la usafirishwaji wa dawa, Tanzania sio peke yetu. Tanzania kama nchi nyingine zote za ukanda huu wa Afrika ya Mashariki tunaopakana na Bahari ya Hindi. Hapo awali huko nyuma kulikuwa kuna njia kuu mbili za kusafirisha dawa za kulevya. Kulikuwa kuna kitu wanaita Northern Route ambayo ilikuwa inapitia Uzbekistan kuingia Urusi. Alafu njia ya pili ilikuwa ina Balkan ambayo ilikuwa inapitia Iran, inaingia Uturuki, inaingia Ulaya. Hizo njia kutokana na vita vilivyoko katika maeneo yale, zile njia zimefungwa. Kwa hiyo imezuka njia ya kusini ambayo inaitwa Southern Route. Hii ndio inaleta kiasi cha, yani takwimu zilizopo, kiasi cha tani 30 hadi 40 za heroin katika eneo letu la kusini. Sasa utaangalia kuanzia kuna ile guba ya Makran. Guba ile ya Makran, dawa zinatoka Pakistan, inatoka Iran, inatoka Afghanistan, zinakuja kwenye guba ya Uajemi, Makran Coast pale. Sasa pale ndio majahazi yanabeba zile dawa zinaleta huku kusini. Kwa mwaka mzima wa mwaka jana 2018, kiasi cha tani 9,000 zilikamatwa katika eneo la bahari. Huku nchi kavu tumekamata kilo kama 1,000 hivi. Utaona ni kiwango kikubwa sana cha dawa kilichokamatwa katika eneo la bahari. Tunashirikiana na wenzetu wa Combined Maritime Forces, tumejaribu kuzuia dawa nyingi sana zisiingie hapa Tanzania. Kama isingekuwa yani mashirikiano hayo na watu wengine wa hao Combined Maritime Forces, hali yetu ingekuwa mbaya sana. Lakini na zile chache ambazo zimepenya zikaingia huku, tumekamata na sisi eneo letu la pwani. Utakumbuka mwaka jana tulikamata kiasi cha kilo 185 za heroin. Ni kiwango si kikubwa sana ukilinganisha na miaka ya nyuma, lakini kutokana na ukamataji ulioko baharini. Kwa hiyo usafirishwaji wa dawa kuja eneo letu la kusini umepungua sana kutokana na jitihada hizi za pamoja. Lakini hata hivyo dawa bado zinaingia. Chache zimekwenda eneo la Msumbiji, wamekwepa eneo letu la pwani ya kuanzia Somalia, Kenya, Tanzania, wamekimbilia eneo la Mozambiki. Sasa dawa nyingi zinatokea kusini zinaingia kuja huku Tanzania. Kama utakumbuka mwaka jana tumekamata kilo 100, alafu baadaye kilo 64 zilikuwa zimetokea Mozambiki zinaingia Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla kiwango ambacho kinaingia nchini kimepungua. Sio kwamba kimeisha, bado vinaingia. Sasa hivi wasafirishaji wakubwa wanaleta kilo 4 mpaka 5, wanaogopa kukamatwa. Kwa hiyo zinaingia kupitia mpaka wa Mozambiki, na sasa tunaanza kupeleka nguvu kubwa eneo la mpaka wa kusini ili kuzuia pia dawa zisiingie hapa nchini. Kuhusu matumizi ya dawa, bado hatujafanya tafiti kujua tumepunguza kiasi gani, kwa sababu kwanza tumeingia tumekuta tatizo ni kubwa mno. Kwa hiyo tumeingia kwanza katika kukamata, alafu baada ya hapo sasa, Mungu akijalia, mwishoni mwa mwaka huu tutaanza kufanya tafiti kujua kwanza kupungua kwa matumizi ya dawa za kulevya hapa nchini, lakini pia kupungua kwa athari waathirika wale ambao wameathirika na dawa za kulevya, kufanya tafiti, kwa sababu hapo nyuma utakuta labda idadi kubwa ilikuwa inaingia kwenye methadone, utakuta imepungua. Au sasa hivi utakuta kwamba watu wameacha kutumia dawa za kulevya conventional, heroin na cocaine, wanaanza kutumia dawa za hospitali. Hizo tafiti mwaka wetu huu wa pili, mwezi huu tarehe 10 ndio tunafikisha miaka miwili. Mungu jalia, mwishoni mwa mwaka huu tutafanya utafiti kuona kwamba tumepunguza kiasi gani upatikanaji wa dawa hapa nchini, matumizi yake na hata kwa waathirika wa dawa za kulevya.